Yes, uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Kwa moja bila kupoteza time, kipenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeweza kupulizwa mara baada ya kukamilika mtanange wa moto kwelikweli kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo baina ya CS Constantine dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umepigwa hapo jana, klabu ya Simba Sport Club wakiambulia kipigo cha goli 2-1, huku wakiwa wameonyesha kiwango safi kwelikweli, kiwango ambacho kiliweza kuwafanya wenyeji wao CS Constantine kuweza kuwa na tahadhari kubwa kutokana na kiwango ambacho Simba walikionyesha. Sasa kipenga cha mwisho kimeweza kupulizwa na Osman Kazi, ameweza kuchambua kiwango cha klabu ya Simba Sport Club kikiwa bado kipo katika on fire. Kikosi cha Simba Sport Club jana kimeweza kucheza mpira safi kweli kweli na kuonesha kiwango cha hali ya juu, lakini makosa ambayo madogo madogo ambayo yameweza kuonekana Osman Kazi ameweza kuyachambua ni kutokana na nafasi ya Jean Ahoua Chazi ambayo alikuwa akicheza hapo jana, alikuwa anaonekana yupo off mood, ambapo aliweza kuwa hayupo kabisa katika kimchezo, na kocha ndiyo kosa ambalo aliweza kulifanya hapo jana, angeweza kumtoa mapema na kumuingiza kwa mfano Fernandez au mchezaji mwingine, kutokana na Ahoua alikuwa hayupo ndani ya mchezo toka mapema kabisa. Baada ya hapo, ukiachana na huyo mchezaji mwingine ambaye alikuwepo hayupo katika mchezo wa hapo jana, anamzungumzia Ateba. Ateba mwenyewe alikuwa ni mzito hapo jana na kuweza kupoteza baadhi ya mipira na kupiga shuti moja tu ambalo lilitoka nje. Unaweza kuona kabisa kiwango cha Simba jana kilikuwa kipo safi, licha kuwa na makosa madogo madogo ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa hapo jana. Osman Kazi ameweza kuchambua kikosi cha Simba Sport Club kitaendelea kusonga mbele kimataifa, kwani hapo jana imeonyesha kiwango safi kikiwa ugenini. Mtazamo wako weka maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you the next time.